Ya Mungu, siamini kama hii siku imepita eti. Yaani mama wa Kiarusha kashanipigia, kaniambia wageni wameshaondoka na mama Jeni hajashtukia hata kitu. Mimi niwahi nyumbani kwanza. Mimi nahisi kama ananidanganya vile. Mimi nitaenda kwa makini, nisije kuta wananisubiri pale nje. Mungu, acha nitembee haraka haraka. Nimkute huyo mama Kiarusha huyo aniambie kilichotokea kila kitu. Mimi naona kama yeye ni ndoto vile. Ah, siamini kabisa. Mimi naona kama mipango yangu imeenda sawa vile. Yaani nitamshukuru sana rafiki yangu Maria, maana yeye ndo alinisaidia, bila yeye hata sijui ingekuwa vipi. Ah, haki ya Mungu, kweli mipango ilisukika ikasukika tena.
Leo nina furaha isiyo na kifani. Yaani siamini kabisa kama yule mama wa Kiarusha yule amefanya mpango wetu ukaenda kama tulivyopanga. Yaani kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Mama Jeni hajashtukia chochote, siamini kabisa. Tumesharudi, tumeshawafikisha nyumbani, lakini hamna mtu yoyote aliyeuliza swali lolote kuhusu chochote katika ile familia. Haki ya Mungu, kila kitu kimeenda sawa. Naamini mambo mengine pia yataenda tu sawa. Yaani presha yangu sasa hivi naamini itakuwa iko sawa, maana ilikuwa iko juu juu. Ingekuwa mtu angenipima kwa muda huu, kwa muda ule tuliokuwa tumeketi pale ndani, nadhani angeikuta na 270 huko. Ingekuwa ni juu kabisa kuliko presha ya kawaida. Ee Mungu wangu, ninashukuru sana kwa kilichotokea leo. Yote hii natakiwa apewe hongera Kidawa na rafiki yake, maana ndio waliosuka mipango. Imeenda poa sana.
Ehe, Mama Mwajuma, mama wa Kiarusha. Hebu niambie ukweli. Kila kitu kimeenda kweli sawa? Mimi siamini amini vile. Yaani ulichoniambia kwenye simu. Nahisi kama sijakusikia vizuri, niambie kila kitu. Sije kawa wamejificha huko wananisubiria, wamenitegea mtego, mimi siamini kabisa. Sina imani. Nieleze kila kitu kilichotokea. Umeondoka kweli? Kila kitu kimeenda sawa? Niambie bwana, naona kama nachelewa vile.
Sasa wewe binti Kidawa wewe, eh? Ni kitu gani ambacho mimi uniamini? Nilichokueleza kwenye simu ndio kila kitu kilichofanyika hivyo. Hakuna nilichopindisha eti. Kila kitu kimekwenda sawa. Unacheza na mimi, mama wa Kiarusha. Hey, mipango yangu ikikaa sawa, kila kitu kinaenda sawa. Sijapindisha cha A wala cha B. Kila kitu kimenyooka, mstari ulionyooka eti. Hakuna mapindio wala mapinduzi. Sawa mama, kuwa na amani kabisa. Hakuna mtu aliyeko huku ndani, wote wameshaondoka eti. Si unajua walikuja na gari yao. Kwani unaona gari yoyote hapo nje? Washaondoka. Kuwa na amani kabisa eti. Wewe niamini tu.
I say, nashukuru sana. Yaani siamini kabisa. Hongera sana kwa kazi ulioifanya. Kwa hiyo hawajakuuliza maswali yoyote, labda sijui baba yake yuko wapi, sasa hivi unafanya shughuli gani? Hawajakuuliza chochote. Maana yule mama ninavyomjua mimi, Mama Jeni, ni mdadisi huyo. Na maswali yake ajabu ajabu. Unaweza ukajikuta eti unaanza kutaja na vitu ambavyo sivyo. Vipi, hajakuuliza chochote?
Yaani sijaona swali lolote ambalo gumu ameniuliza eti. Kwanza yule mama mimi nashangaa mnamsema tu. Mimi mbona ni mama wa kawaida sana, tena mkarimu. Kwanza mbona nenda hapo chumbani hapo. Wameleta mavitu, wameniletea mazawadi eti. Hivyo vitu lazima tugawane. Sijafanya kazi hii bure, japo mmenilipa lakini itabidi hivyo vitu tugawane eti. Wanaonekana wana hela. Hatari sana. Sijaulizwa cha swali gumu jamani. Yaani wewe niamini tu nilichokuambia. Kila kitu kimeenda kama nilivyopanga, kama tulivyopanga. Yaani hajauliza cha maswali zaidi ya tu ya kunishukuru kwamba nimemlea Deriki vizuri eti. Hakuna cha zaidi. Tena alisema atakuwa anakuja kuja eti. Sasa hapo ndo sielewi ni siku gani ambayo atakuwa anakuja. Maana alisema anaweza tu akaja siku yoyote. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka, ni kujipanga tu.
Asante sana mama wa Kiarusha. Siamini kabisa. Yaani naona kama ndoto vile, kama hii siku imeisha. Nashukuru sana kwa kazi uliofanya. Umesema umeleta vitu. Vitu gani hivyo umeleta? Ina maana sasa hivi Mama Jeni amebadilika. Mimi siamini macho yangu. Hebu ngoja nitaenda kutazama. Kuhusu hivyo vitu wala usijali kabisa. Tutagawana na ikiwezekana naweza hata nikakupa vyote kwa sababu hii kazi umeifanya wewe. Japo tumeshakupa hela lakini tunaweza kukupa hata na hivyo vitu. Hakuna shida kabisa. Wala usijali. Unajua tatizo ni nini? Sasa sijui ni siku gani ambayo atakuwa anakuja. Huyu mama akiamua kunifanyia surprise, si nitaumbuka mimi. Sasa itakuwaje? Ina maana tutaendelea na huu mpango kila siku?
Kiusema kweli hapo ni pagumu eti, kwa sababu huwezi kujua ni lini anakuja. Japo amechukua namba yangu ya simu, lakini sijajua kama sasa atanipigia kabla hajaja au la.
Kwa hiyo ni kujipanga tu na hakikisha haushindishindi nyumbani ovyo. Unaweza ukaumbuka eti kila kitu kikaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo wewe utaniambia tu ni siku gani ambayo nitakuja tena, kwa sababu mume wake itabidi awe anakujulisha kama wanapanga kuja huko. Sasa kama akipanga mwenyewe ndio itakuwa shughuli. Sababu kama akinipigia mimi itabidi niwe nakwambia mapema. Sawa mama, usijali kabisa. Kila kitu kimeenda sawa. Presha yako ishuke sasa, iwe kawaida.
Basi sawa, hakuna shida kama ni hivyo. Itabidi niwe nawasiliana sana na baba Derrick mara kwa mara. Yaani awe anamsikia tu mke wake, akisikia tu anakuja huku anijulishe mapema ili na mimi niweze kukujulisha, au kama yeye atakupigia moja kwa moja sijajua. Yaani lolote linaweza likatokea. Umakini unahitajika sana. Ah, nashukuru sana. Sijui hata nikupe nini kwa kazi ulionifanyia. Yaani nilikuwa nina mawazo, wewe acha tu. Sasa hivi naona yameanza kupungua. Nimeanza hata nikalala usingizi leo mzuri sana. Nilikuwa ninawaza sana.
Kwa ndio hivyo mama, inabidi tu relax, hakuna namna eti. Mimi si nilikwambia bwana, kazi zangu haziendi vibaya eti. Jambo langu mimi nilikilipanga, linaenda kama nilivyofanya. Oho, mimi sikupeshagi mambo, mambo yangu yananyooka eti. Kazi zangu huwaga haziharibikagi, watu wananiamini eti. Nimeshafanya madili mengi sana. Hili la kwa kweli ni la mbali sana. Usidhani kwamba ni kazi yangu ya kwanza kufanya kama hii. Nimeshafanya nyingi sana. Wewe endelea tu kuniamini. Ukija tena dili lingine wewe niambie tu chapu. Mimi nakuja ati kwa haraka. Sasa mimi ngoja basi niende, nisiendelee kupoteza muda hapa kwako. Niende zangu nyumbani nikafanye shughuli zangu zingine eti. Sawa eh? Basi tutaendelea kuwasiliana. Sawa mama, sawa binti Kidawa.
Asante Mama Mwajuma, nakushukuru sana. Umenisaidia sana. Yaani umekuwa msaada mkubwa sana kwangu leo. Nakushukuru sana kwa kweli. Basi tutawasiliana. Jioni njema basi. Yaani mama, leo nimefurahi sana tulivyoenda kumwona Mama Derrick. Yule mama anaonekana ni mama mzuri sana. Na ndio maana hata amemlea Derrick vizuri. Yaani nimempenda kwa kweli. Natamani hata niwe naenda mara kwa mara kwenda kumuona. Au unaonaje mama?
Ni kweli mwanangu, hata mimi nimefurahia sana kumwona yule mama. Nimempenda hata mimi. Ni mama mzuri sana, mstaarabu. Anaonekana ni mama ambaye anajitambua, anafanya mambo yake kwa kujielewa. Hata kijana wake amemlea vizuri sana. Yaani nilitamani Derrick ndo angekuwa mtoto wangu kabisa. Lakini ndio hivyo, hakuna jinsi. Nashukuru tu hata hivyo kwa sababu tumeweza kuishi naye. Mimi pia natamani niwe naenda kumtembelea mara kwa mara. Kwa hiyo mimi na wewe mawazo yetu yamekuwa sawa. Usijali, tutaenda tu tena. Kipindi ambacho utarudi likizo, tutaenda wote tena. Usijali kuhusu hilo.
Basi sawa mama, hakuna shida. Acha basi mimi nikapumzike, najisikia kama nimechoka vile.
Hakika siku ya leo nimefurahia sana kitu ambacho alichofanya yule mama wa Kiarusha. Yaani hajaonyesha wasiwasi wowote wala hajatetemeka kabisa kuonyesha kwamba yeye sio mama yangu au kuonyesha chochote kile ambacho kinaashiria kwamba ile kazi anafanya analipwa. Nimempenda sana yule mama. Kwa kweli kama alivyokuwa ametuambia, kila kitu chake huwa kinaenda sawa, hakiwezi kuharibika hata kidogo. Nimefurahi sana, naamini hata hivyo mamangu alipo hapa atakuwa na furaha sana kwa kusikia habari zilizotokea leo. Kila kitu kimeenda vizuri, hakuna jambo lililoharibika. Nafurahi sana. Hata baba pia naamini atakuwa amefurahi sana. Simpatii picha, maana sijazungumza naye kabisa tangia tumerudi. Oh, baba, karibu ndani, karibu uketi hapa. Mbona unasimama mbali? Asante mwanangu, usijali kuhusu mimi kusimama hapa. Nimekuja tu mara moja nije nikujulie hali, maana tangia tumerudi hatujaongea chochote. Mimi nadhani kila kitu kimekwenda sawa, si ndio mwanangu? Kama kuna tatizo lolote unaweza ukaniambia, sawa? Si ndio mwanangu, kule tulipotoka mipango yetu si imeenda kama tulivyopanga mwanangu, au wewe umeonaje? Aha, ni kweli baba, kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Hakuna jambo lililoharibika. Mimi mwenyewe nimefurahi sana. Na ndicho kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sasa hivi kabla hujaingia. Nimefurahi kwa kweli. Yule mama ametutendea jambo zuri sana. Ametufanyia kazi yetu vizuri. Mimi namshukuru sana kwa hilo. Nadhani utakuwa umefurahia baba. Hata mama pia nadhani atakuwa ameshukuru kwa kitendo kilichofanyika leo. Kwa hiyo mimi naona pia kila kitu kimeenda tu sawa. Sasa sijajua huko mbeleni kama kila kitu kitaenda sawa kama hivi leo. Ni kweli mwanangu, kila kitu kimeenda sawa siku ya leo na kila mmoja wetu unaona amefurahi aliyekuwepo katika mpango wetu. Sasa Hapo umewaza jambo la maana. Je, kila kitu kitakwenda sawa kama tutakavyopanga tena huko mbeleni? Maana hatuwezi kujua nini kitakachotokea. Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia tu, usijali mwanangu. Cha msingi tuweze kuwa tu na furaha siku hii ya leo kwamba mipango yetu imeenda sawa, si ndio mwanangu? Yajayo tuachie siku zijazo. Kama ni hivyo baba, hakuna shida, basi tuendelee kufurahia siku ya leo. Hayo yajayo tuyasubirie, yakifika tutajua nini cha kufanya. Ni kweli mwanangu, inabidi tu tufanye hivyo, hakuna namna. Tufurahie siku ya leo, hayo mengine tuyaache. Sasa mwanangu, mimi acha ningoje nikapumzike sasa, na wewe uweze kupumzika. Uwe na usiku mwema.
Kwani humu ndani, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea eh? Mimi mbona nina wasiwasi? Mimi nadhani kuna kitu watakuwa wananificha. Kuna baadhi ya watu humu ndani watakuwa na siri yao wameificha. Mimi siamini kabisa kama kile kitu kinaenda sawa. Maana mazungumzo yao nikiyasikiliza yananichanganya. Mara mipango, mara sijui tumefurahia kile kitu kimeenda sawa, mara sijui nini. Yaani hata sielewi elewi. Yaani sielewi nani wa kumsikiliza, nani wa kumwamini. Yaani hata sijui nini kinaendelea. Da, sijui nitapata wapi umbea fununu fununu kidogo. Sijui nianze kumdodosa dodosa Jeni, si atanijulisha. Da, mimi hata sielewi ni siri gani inayoendelea humu ndani. Natamani kujua, lakini nani sasa wa kuniambia?